Wananchi wametakiwa kutenga muda wa kupumzika ili kuweza kujiepusha na magonjwa licha ya kuwa na pilika pilika za maisha ya kila siku. Mfuatiliaji wetu Samson Charles yeye ametuangazia ama ameangazia habari hii na hii ni ripoti yake.
Akizungumza kwenye mahojiano maalum, Rais wa Chama cha Madaktari nchini Tanzania Dr. Deus Ndlahna amesema kuwa kupumzika imekuwa ni changamoto kwa wengi, wakisema wanatafuta maisha.
Sisi kidaktari tuna masaa yetu, tunasema haya ni masaa ya kupumzika kwa maana ya kulala. Yasipungue masaa 8. Of course tunajua kuna watu ambao wana ratiba ngumu, yanaweza kapungua mpaka yakafika 6, lakini lazima uwe na muda wa kupumzika baada ya kufanya kazi. Sasa whether unayaunganisha yote, basi ukienda kulala usiku ulale hayo masaa 8 au 6, au utakuwa na some break hata mchana. Kuna watu wanafanya kazi ofisini, lakini inafika mida wana muda wao, wana nap kidogo, wanapumzika. Ndio hii dhana ya kupumzika kwamba fanya kazi, jipe break, pumzika. Sasa inaweza kuwa hizi kazi ambazo tunafanya za kawaida, moja ya mapumziko pamoja na kulala ni pamoja na kubadilisha mazingira yako ya kazi. Kwa mfano mimi niko Muhimbili, sio? Nafanya kazi lakini jioni let's say ikifika saa 10 baada ya kutoka kazini naweza nikaamua kwenda beach. Nikaenda nikabadilisha kabisa mazingira. Brain hii ikapata chakula kingine, badala ya kuwaza wagonjwa ikaanza kuona vitu vingine kabisa. So in a way nitakuwa nimerelax.
Hili ni jiji la Dar es Salaam. Pilika ni nyingi, kila mtu akitafuta maisha katika eneo hili. Lakini watafuta maisha wanakumbuka kwamba kuna jinsi ya kulinda afya zao kwa kupumzika.
Bwana, time ya kupumzika kiukweli ni ndogo sana. Yaani ni ndogo sana kutokana na mazingira ya kimaisha sasa hivi jinsi yalivyo. Yaani tuna force sana vijana. Yaani swala la kusema upate muda wa kupumzika, huo muda wenyewe utautoa wapi? Yaani huo muda wa kupumzika utautoa wapi? Yaani kukicha ni harakati hizi tu. Tumeona mambo yalivyo sasa hivi kidogo mambo hayajakaa kama tunavyotarajia au kama tulivyotarajia, unajua. Tunavyotoka mashuleni tunajua ukija uswahilini huko kidogo ukishakuwa shule mambo yatakuwa bam bam, lakini ukishakuja huku ndio nafahamu mbichi na mbivu.
Kwa maisha jinsi yalivyo sasa hivi, muda kwa kweli wa kupumzika kwa sisi watu wa hali ya chini unakosekana. Sijui kwa wengine ambao maisha yao kidogo yana afadhali, au wafanyabiashara wakubwa au wafanyakazi wa serikalini, lakini sisi kwa wale watu wa hali ya kawaida, kwa kweli muda wa kupumzika ni mchache, sababu inawezekana unarudi nyumbani haujatimiza yale mahitaji ya kila siku ya familia yako. Utalala, lakini baadaye unashtuka saa 9 usiku kwamba asubuhi inabidi wape watoto hela kwenda shule, inabidi wape hela ya chakula, wape hela ya chai. Huwezi kulala kwa kweli.
Kupumzika kuna manufaa kwa sababu pia unailinda energy ya mwili ili kupambana tena. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu, hata kama unapambana kiasi gani, lakini kupumzika ni muhimu. Upumzishe mwili, utunze energy ya kupambana tena.
Kuendelea kutafuta maisha bila kujipa muda wa kupumzika kunaweza kupelekea hatari ya magonjwa ambayo yanaweza kumgharimu fedha nyingi mtu alizotafuta akiwa bize.
Kwanza kuna mahusiano kati ya kutokupumzika na magonjwa. Magonjwa kwa mfano kama pressure, magonjwa kama stress, wanasema ni sonona, eh? Yes. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kumbe ukipumzika kuna magonjwa ambayo unaweza ukayaepuka. It's equally important kwamba lazima watu wapumzike. Yaani list ya magonjwa ambayo ya watu ambao usipopumzika definitely utayapata yapo mengi sana. Tukianza kuya lift ni mengi sana. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema hapa ni muhimu sana binadamu na mwili wa binadamu huu kupata muda wa kupumzika.
Samson Charles, EATV, Dar es Salaam.
Naam.